Leo siku maalum kabisa, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania katika kuendelea kuhamasisha utalii wa ndani na limeendelea na mikakati yake ya kutengeneza kampeni maalum za kuweza kuhamasisha Watanzania mbalimbali na kuweza kuwavutia kuweza kutembelea katika hifadhi za taifa Tanzania. Huu ni mkakati wetu ambao unasaidia kuhakikisha Watanzania wanapata fursa ya kujionea vivutio mbalimbali vilivyopo katika hifadhi zetu, lakini pia kujua tuna vitu gani ambavyo vinapatikana katika hifadhi za taifa. Kama mtakumbuka, mwishoni mwa mwaka jana tulikuwa na kampeni iitwayo Twenzetu Kileleni, ambao lengo la kampeni hile ilikuwa na lengo la kuwahamasisha Watanzania kupanda mlima Kilimanjaro, yaani kutembelea hifadhi ya taifa Kilimanjaro na kuweza kupanda mlima wakati wa maadhimisho ya siku ya uhuru wa nchi yetu, ambapo kwa kweli ilikuwa kampeni nzuri na ilikuwa na mafanikio makubwa. Takribani Watanzania zaidi ya 300 waliweza kupanda mlima Kilimanjaro ili kuweza kusherekea siku ya uhuru wa nchi yetu. Lakini pia mwisho wa mwaka kabisa, wakati tunafunga mwaka, tulikuwa na kampeni nyingine ambayo ilitambulika kama Shangwe la Sikukuu na Tanapa. Ilikuwa ni kampeni kubwa ambayo hiyo ilikuwa inaunganisha hifadhi zote 21, ambapo Watanzania walikuwa wanahamasishwa kutembelea katika kipindi cha msimu wa sikukuu kuweza kutembea katika hifadhi mbalimbali za taifa Tanzania. Na kampeni ile ilikuwa takribani siku 40 ambayo ilianza tarehe 1 mwezi wa 12 na ilikamilika tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka huu 2025. Kwa ilikuwa ni kampeni ya takribani siku 40 na ilienda kwa mafanikio makubwa sana, ambapo tunasema kwamba tulipata takribani Watanzania 36,933 waliweza kutembea katika hifadhi zetu zote 21 katika kipindi hicho cha siku 40. Na kwa nini nasema ilikuwa na mafanikio makubwa? Kwa sababu ukilinganisha na mwaka 2023 katika kipindi cha sikukuu hizi za kufunga mwaka za Christmas na mwaka mpya, mwaka 2023 tulipata takribani Watanzania 25,648 ambao wao ndio walikwenda kutembelea hifadhi. Kwa hiyo ukilinganisha na 36,933 ambao tuliopata kwa mwaka 2024 mpaka ile tarehe 10 mwezi wa kwanza 2025, utaona kulikuwa na ongezeko la Watanzania 11,285. Kwa kweli sio ongezeko dogo, ni kubwa, ni takriban asilimia 44 la ongezeko. Ni kubwa sana. Ni limetokana na nini? Limetokana na juhudi kubwa ya serikali katika kuendelea kuhakikisha kwamba tunatangaza utalii, tunatangaza vivutio vyetu nchini, tunatangaza hifadhi zetu za taifa, tunawahamasisha Watanzania na wanapata fursa ya kwenda kuvitembelea vivutio hivyo. Kwa hiyo utaona napenda kuwashukuru sana Watanzania kwa kuweza kuwa na mwitikio mkubwa, na tumeona kampeni hizi zina matunda, zinasaidia kuhamasisha watu, lakini zinatengeneza vifurushi ambavyo vinakuwa vya bei nafuu, vifurushi vizuri na vinakuwa kwenye hifadhi zote. Kwa hiyo kila mtu anaweza akapata nafasi ya kuweza kutembelea katika hifadhi zetu. Kwa mwaka huu 2025 tumeanza mwaka huu na tunaendelea na mikakati yetu kama Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, na sasa hivi katika kipindi hichi cha wapendanao ambao tunatambua tarehe 14 mwezi wa pili huaga kidunia, tunasherehekea siku ya wapendanao au inaitwa Valentine Day. Na sisi kama Hifadhi za Taifa Tanzania tumetengeneza kampeni nyingine ambayo inaitwa Valentine Weekend Getaway na Tanapa. Kampeni hii ambayo tumechagua kuizindulia katika hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saa Nane hapa jijini Mwanza, lakini kama ada yetu tunazindulia hapa Mwanza, tunazindulia katika hifadhi ya kisiwa cha Saa Nane, lakini tunazindua kwa ajili ya hifadhi zote za taifa ambazo tunazo hifadhi 21 ambazo zina mtawanyiko karibu kote nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo tukizindua kampeni hii tumezindua kwa hifadhi zote 21 ambapo tunawahamasisha Watanzania kote waweze kupata nafasi ya kutembelea katika hifadhi zetu, na tumetengeneza vifurushi maalumu vya bei nafuu ambavyo vinamwezesha Mtanzania yeyote anaweza kwenda kutembelea na kujionea vivutio mbalimbali. Kama tulivyosema, hifadhi hizi kila moja ina upekee wake, kila moja ina uzuri wake, kila moja ina vitu vyake vitofauti, ina ladha yake. Kwa hiyo tunawahamasisha Watanzania wote kokote ulipo, basi karibu nawe kuna hifadhi ya taifa. Tembelea hifadhi ya taifa, kunavyo vifurushi Ambavyo unaweza ukaviona na ukaweza kulipia kwa Mtanzania yeyote, awe yule wa hali ya kawaida, awe wa hali anataka vifurushi vya hali ya juu, vyote vinapatikana.
Na tunashukuru sana kwa namna ambavyo wametufikia sisi kama kanda ya Ziwa au Hifadhi ya Taifa Kisiwa cha Saanane. Tunaona kwamba msimu huu wa Valentines tunaenda kufanya vitu vizuri sana, na kupitia msimu huu tunaenda kuhamasisha na kuamsha ari kubwa ya watalii ndani ya jiji letu la Mwanza na viunga vyake, lakini na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Sasa sisi kama Hifadhi ya Taifa Kisiwa cha Saanane tumeandaa matukio maalum kabisa siku hii ya tarehe 15 ambapo tunaenda kufanya tukio hili. Cha kwanza kabisa, watalii wetu watapata nafasi ya kutembelea kisiwa cha Saanane. Wataona nini? Ndani ya kisiwa cha Saanane kunavyo vivutio mbalimbali. Cha kwanza naweza kusema kunao msitu wa kijani ambao umesheheni miamba minene iliyobanana ya mawe. Na hichi ni kivutio kikubwa sana. Watalii wengi wakifika katika hifadhi yetu wanafurahia kuwa katika mandhari ya msitu huu wa kijani ambao katika jiji la Mwanza sio rahisi kukuta mandhari hile. Lakini kikubwa zaidi, watakapokuwa ndani ya hifadhi wataona mandhari nzuri ya kuvutia ndani ya Ziwa Victoria na maeneo mengine yaliyozunguka jiji letu la Mwanza. Mbali na hapo, kuna vivutio mbalimbali, wataona wanyama aina mbalimbali, kuna wanyama aina ya swala, kuna nyumbu, lakini pia kuna simba. Kikubwa zaidi, kupitia hii siku ya wapendanao, sisi tunaenda kupiga story na wakazi hawa wa jiji la Mwanza kuhusiana na love story za wanyama mbalimbali. Kuna mtu anaweza akafikiri kwamba labda wanyama huwa hawana upendo, hawapendani, wanaishije? Mambo yao ya mahusiano yakoje? Sisi tunaenda kutumia fursa hii ya Valentines kuwaletea kwenu simulizi za kusisimua, ambako mnaenda kupata simulizi za kusisimua kuhusu wanyama hawa. Kama simba wanaenda honeymoon, inakuwaje? Kwa nini wanaenda honeymoon? Na wanapofikia kwenda honeymoon inakuwa nini? Mbali na kupata hizo simulizi, tumeandaa malazi maalum. Haya ni malazi ya camping ambako sisi wapendanao au wewe ambaye unataka kushow love na umpendaye, mtaenda kutumia hema kupata malazi yako. Na haya ni malazi ya kipekee, huwezi kupata mahali pengine popote.